Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zitaendelea kuweka mazingira mazuri ya kuziimarisha taasisi zetu za ujenzi ili kuhakikisha wataalamu wetu wanakuza taaluma zao na kushiriki kikamilifu katika miradi ya ujenzi inayojengwa hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Niwahakikishie serikali itatoa kipaumbele kwa wataalamu wa ujenzi wa makampuni ya ndani ya nchi yetu kupitia wizara na taasisi zetu ambazo zimefanya juhudi maalum za kuweka sera, sheria na kanuni zenye vigezo rafiki ili kurahisisha maombi ya kazi za ujenzi hapa nchini. Sote ni mashahidi, miradi mingi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa maskuli, hospitali, masoko ya kisasa na majengo ya makazi yamejengwa na kusimamiwa na wazawa kwa ufanisi mkubwa sana. Hongereni sana. Nitoe wito kwa makampuni na wataalamu wa ujenzi hapa nchini kuendelea kuwa waadilifu na waaminifu katika kutekeleza majukumu yao, ikiwemo kuzingatia ubora unaohitajika na muda wa mradi uliopangwa ili iweze kutumika kama ilivyokusudiwa na kudumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kitendo cha kuungana pamoja, kubadilishana uzoefu na kupeana maarifa mapya, hii itaongeza kasi na itaweza kutusaidia zaidi kuhakikisha yale mapungufu madogo madogo na ile kuongeza ile experience. Inawezekana pengine wenzetu wa Tanzania bara na nyinyi mmeanza zamani, mna uzoefu kwenye eneo fulani, kikutana na wenzenu wa Zanzibar na wao watajifunza kwenu. Lakini inawezekana pia na Zanzibar ana uzoefu wa eneo fulani, kikutana na wenzenu wa Tanzania bara watajifunza kitu chengine. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa, na serikali tunaendelea kubariki na tutaendelea kutoa kila aina ya ushirikiano, na tuwahakikishie serikali zenu zote mbili zitakuwa bega kwa bega nanyi kuhakikisha utekelezaji wa
Katika mafunzo ya kuwaendeleza wataalam, jumla ya mada tano zinategemewa kuwasilishwa na kujadiliwa kama ifuatavyo: mafunzo kuhusu makubaliano ya kutunza urithi wa dunia, mafunzo kuhusu njia endelevu za kuhifadhi urithi wa dunia, mafunzo kuhusu hatua za kuhifadhi majengo ya kihistoria, mafunzo juu ya utafiti kwenye miji ya urithi wa dunia na mwisho mafunzo kuhusu ubunifu wa ujenzi kwa kutumia chuma. Wizara itaendelea kuchukua juhudi za kuimarisha bodi ili shughuli zote ilizozipangia kwenye bajeti inazitekeleza kwa ufanisi na kwa wakati uliopangwa. Tukifanya hivi, tutakuwa tunakuza sekta ya ujenzi na kuendelea kuzalisha wataalamu bora wenye kuwajibika na kutunza maadili ya kazi popote walipo na kuleta maendeleo.
Cha serikali zetu mbili kuhakikisha kwamba kuna sheria ya majengo au tunaita Building Act ambayo itasaidia kuregulate ujenzi wa aina zote mahali popote nchi nzima, ili makazi yetu yaweze kuwa bora zaidi, miji yetu iweze kuwa bora zaidi. Taratibu na kanuni za ujenzi zinakosekana pia, tunaita building codes and building regulations hazipo.
Ili tuweze kuishi katika mazingira mazuri na endelevu, organized and well designed and planned infrastructure and buildings. Bodi zetu zinatoa msisitizo katika mambo yafuatayo. Moja, tuendeleze mashirikiano baina ya bodi zetu zote, na hapa nasema bodi ni tatu. Namba mbili, tuendelee kutoa elimu kwa kuandaa semina na kongamano mbalimbali. Namba tatu, tuendeleze taaluma zetu za ubunifu majengo, uhandisi na ukadiriaji majengo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.